Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo Kadara alikuwa anajitahidi sana kujiokoa kusudi akimbie, na ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba mwanamke ambaye alikuwa mle ndani ndio mwanamke muuaji ambaye alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi hata kukimbiwa na mabosi zake siku zote. Je, Kadara atafanikiwa kutoka nje na kukimbia kama ambavyo alikuwa na haha mara ya mwisho tulivyoona sehemu ya 17, ama itakuwa namna gani? Karibu sana katika sehemu hii ya 18, na hii ni simulizi nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi nyingi mpya kama hii pia unaweza kuzipata kwenye application inaitwa SMX app, kama pia utadownload kwenye Play Store, halafu utaenjoy simulizi nyingine mpya nyingi ambazo inawezekana mwendelezo wake hapa YouTube unawekwa taratibu. Kwa hivyo huko kwenye application mwendelezo unawekwa haraka na ziko episodi za mbele zaidi. Mimi naitwa Felix na huyu ni Mrembo Kipofu. Ile tu anajaribu kuweka ile funguo, aligundua kwamba haikuwa yenyewe, maana iliingia kidogo na kisha kukwama pale pale, na kabla hajafanya jambo jingine lolote akastukia akiwa anashikwa mkono na kuvutwa kwa nyuma. Kuna zani mara baada ya kuniona ndo nitakuacha uende? Na ni vipi nikuache uende wakati wewe uko tayari kumwona msichana mwenzako amefungiwa chumbani anasubiri kuuawa? Alizungumza Valentia huku akiwa anamtazama Kadara usoni. Safari hii ilikuwa ni kwa macho makavu yasiyokuwa na chembe hata la tabasamu kama mwanzo. Naomba unisamehe sana dada yangu, alizungumza vile Kadara kwa sauti ya kuomboleza, lakini hakuweza kabisa kumalizia kauli yake kabla hajapigwa ngumi nzito ya shingoni usawa wa sikio la kulia. Ngumi hii ilimfanya msichana huyu aone giza nene usoni mwake. Mwili ulikosa nguvu kabisa na kumfanya aende chini kama gunia la viazi akiwa ameshapoteza fahamu pale pale. Tensia alichukua funguo ambayo bado ilikuwa inaning'inia tu pale mlangoni, ambayo mwanzo ilikuwa amemkatalia Kadara kufungua mlango ule, halafu akausogelea ule mlango wa chumba ambacho kilikuwa kinatokea ile sauti na kisha kufungua. Ile tu anafungua alishtuka kuona kuna msichana alikuwa anampiga kikombo na kujaribu kukimbia nje, akamdaka mkono pale pale. Unaenda wapi sasa wewe? Njoo kwanza hapa, alizungumza vile Tensia huku akiwa anamvuta yule mwanamke. Samahani dada yangu, mimi sio mmoja wao. Naomba uniache tu niondoke zangu. Sitomwambia mtu yoyote ule kuhusu wewe, maana nimegundua kwamba wewe sio mtu mbaya, alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti ya kuomboleza hivi. George yuko wapi? Aliuliza vile Tensia akiwa bado tu amemshika Ana ambaye alieleza kila kitu kama ambavyo alikuwa amesikia wakina George wakiwa wanazungumza kuhusu sehemu ambayo alikuwa ameenda kuiba gari, na pia alieleza sababu ya yeye kufungiwa mle ndani. Mimi sihusiki kabisa, lakini alizungumza vile yule dada na ukute. Mara baada ya yule dada kuzungumza vile Tensia kusema lolote lile, naomba uniache niende, alizungumza vile Ana akiwa anatetemeka mwili mzima kwa uoga. Tensia hakusema lolote zaidi ya kumkokota Ana kuelekea sebuleni tu. Ili tu anafika sebuleni, Ana akamwona rafiki yake wa zamani Kadara akiwa amelala chini hajitambui kabisa. Hapo ndipo Ana akamtazama Tensia akiwa anapata hisia kwamba sasa alikuwa ameingia sehemu hatari zaidi, maana alikuwa ameanza kugundua kwamba huyu ndiye mwanamke muuaji ambaye alishawahi kusikia habari zake na kumuona kwenye video ambazo zilikuwa zinatapakaa kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp. Maana japo huyu alikuwa katika gauni refu, lakini alikuwa anafanana kabisa umbo na kimo na yule mwanamke ambaye video zake zilikuwa zinasambaa. Kuna simu yako kati ya hizi simu mbili hapa? Aliuliza vile Tensia akiwa anaonyesha mezani ambapo palikuwa na simu mbili. Hii hapa ni ya kwangu, alizungumza vile Ana huku akiwa anatetemeka mwili mzima. Chukua na kisha andika hizi namba hapa, alizungumza vile Tensia huku akiwa anabofya saa yake. Ana naye alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Tayari nimeshaandika, alizungumza vile Ana, na hapo Tensia akamtajia namba za simu. Tensia alipomaliza kutaja nambari zile, alichukua funguo ya gari pale mezani na kisha akausogelea mlango na kuokota ile funguo ambayo Kadara alikuwa ameangusha mwanzo. Naomba nisikilize kwa makini sana kile ambacho nakuambia, na kama utaenda tofauti basi jua kwamba nitakuua, Alizungumza vile Tensia huku akiwa anafungua mlango. Ana aliitikia kwa kichwa kwamba yuko tayari kusikiliza. Utahesabia 1 mpaka 50 na kisha utapiga hiyo namba. Atakayepokea nambari hiyo utamwelekeza kwamba aje akufungulie huu mlango, na ukienda tofauti na hapo kitakachokukuta mimi sihusiki kabisa. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anamaliza kufungua mlango na kutoka nje, na kisha aliufunga tena mlango kwa nje na kisha akatega sikio kwa sekunde kama 3 hivi. Mbona kimya, hutaki kuanza kuhesabia eh? Aliuliza vile Tensia, na hapo akaanza kusikia Ana kule ndani akiwa anaanza kuhesabia. 1, 2, 3, 4. Ilikuwa nasikika sauti ya Ana kutoka ndani. Tensia alianza kutembea taratibu kuelekea kwenye gari aina ya Toyota IST ambalo lilikuwepo nje ya nyumba ile. Mara baada ya kulifikia gari hilo, Tensia akaliwasha na kisha kuondoka nalo kwa spidi ya hatari, na alipofika barabara kuu ambayo inakwenda mkoani, alifuata upande wa kulia kuelekea kaskazini, upande ambao muda mfupi uliopita akina George walikuwa wameelekea pia. Ndio wakati ambao Tensia alikumbuka jambo, akajipapasa usoni. Oh, pumbavu. Yaani nilisahau kuvaa maski kumbe. Aling'aka vile Tensia kwa sauti ya juu huku akiwa anapiga ngumi kwenye steering, lakini hakuacha kukanyaga mafuta kwa nguvu, maana ilikuwa ni lazima amwahi George kwenye eneo la tukio. Staff officer Bwana Lilunguru akiwa ofisini kwake anapitia tu baadhi ya faili ambazo zilikuwa zinahitaji utatuzi. Kichwani mwake alikuwa anawaza na kuwazia kuhusu kinachoenda kumtokea RCO Kachinga, na kutokana na ujasiri ambao alikuwa ameamua kuweka Kachinga, na alikuwa anawaza tu namna gani ambavyo RCO Kachinga alikuwa na ujasiri na kwa alikuwa ameamua kufanya maasi na mauaji makubwa kuficha siri ambayo sasa ilikuwa inampeleka pabaya yeye mwenyewe. Na wakati staff officer akiwa anawaza hayo yote, mara akasikia mlango wa ofisini kwake ulikuwa unagongwa. Ingia, alizungumza pale staff officer bila kuinua uso wake, na mlango ulifunguliwa. Akasikia vishindo viwili tofauti, yani kishindo cha buti za jeshi na viatu vya kiraia vyenye visigino virefu. Shikamoo afande, alisalimia vile Inspector Elvis huku akiwa anapiga saluti. Marhaba Elvis, vipi, niambie umefikia wapi? Alizungumza vile staff officer ambaye sasa aliinua uso wake na kuwatazama wageni wake ambao alikuwa ni Inspector Elvis pamoja na Doris. Walikuwa wamesimama mbele yake, huku Inspector Doris alikuwa ameshika bahasha ya kaki hivi. Afande, tumepata matokeo ya mawasiliano ya Chiza, alizungumza vile Elvis huku akiwa anachukua bahasha kutoka kwa Doris na kutoa kitini na karatasi na kukiweka mezani. Yo, basi ni vizuri. Vipi, mmebahatika kupata chochote? Aliuliza vile staff officer huku akiwa anayatazama yale makaratasi ambapo Elvis alikuwa anayafunua. Ndio afande, tumepata ushahidi wa mawasiliano kati ya Chiza pamoja na George, yule mmiliki wa GM Auto Garage ambaye pia tulifuatilia mawasiliano yake na tuligundua kwamba alikuwa anawasiliana mara kwa mara na RCO Kachinga. Kwa hivyo kwa sasa tunaenda kumkamata George nikitumia mamlaka ambayo nimepewa wakati naanza kufuatilia kesi hii, alizungumza vile Inspector Elvis huku wote watatu walikuwa wanatazama kwenye zile karatasi. Kuna chanzo chochote cha habari mmekipata kuhusu sehemu ambayo mnaweza kumpata? Maana sio vyema kabisa kumtafuta kama panya kwenye makabati. Hatakiwi kabisa ajue kama anatafutwa. Inatakiwa akamatwe kwa kushtukizwa tu, alizungumza vile staff officer, na wakati ule ule simu yake Inspector Elvis ilianza kuita. Hata sisi tumeliona hilo afande, na tumepanga kwamba Inspector Doris akatafutia habari za George ikiwa ni nyumbani kwake ambako tutaanzia na tunaweza kumpata kirahisi naamini, alizungumza vile Elvis huku akiwa anatoa simu yake kwa ajili ya kuikata. Hebu pokea kwanza hiyo simu yako na kisha tuendelee, alizungumza vile staff officer, na hapo Elvis alipokea simu ile ambayo ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Hello, ni Inspector Elvis hapo wa polisi CID mkoa wa Ruvuma. Nikusaidie nini tafadhali? Alizungumza vile Elvis bila kujua kwamba ile simu ilikuwa ni ya kikazi ama ilikuwa ni binafsi. Naomba nisaidie kaka yangu. Mimi ninaitwa Ana, nimetekwa na George. Amenifungia nyumbani kwake, anataka kuniua. Naomba uje unifungulie kabla yeye hajarudi. Ilisikika sauti ya kike iliyojaa wasiwasi mkubwa sana na iliyokuwa inahitaji msaada. Wanasema kwamba umetekwa na George? Tuambie nyumba waliokuficha iko wapi? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anamuonyesha ishara afande wake kwamba alikuwa anahitaji kuondoka haraka kweli kweli. Nyumba ipo huko Makinginda mbele ya shule ya msingi, nyumba ya tatu kutoka njia pande ya Seed Farm. Ilisikika vile ile sauti ya mwanamke aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Ana. Kuna nani na nani hapo nyumbani?
Aliuliza vile Inspector Elvis ambaye sasa alikuwa ameanza kutoka nje ya ofisi akiwa anafuatwa na Doris na kisha staff officer ambaye hakutaka kubakia nyuma, naye alikuwa anatoka ofisini vile vile. Niko mwenyewe tu, wao wametoka kidogo. Tafadhali naomba ufanye haraka kabla hawajarudi, alizungumza vile Ana kwa sauti ile ile ya uhitaji wa msaada ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi na uoga kweli kweli. Sawa basi, tuko njiani, usizime simu, alizungumza vile Elvis kabla ya kukata simu ile, kisha alianza kuwaeleza wenzake, yani staff officer pamoja na Inspector Doris. Wakati huo pia ndio wakati ambao Sergeant Magesa pia alikuwa anaingia ofisini kwa RCO Kachinga ambaye hakumpatia nafasi hata ya kusalimia tu. Magesa, nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu, alizungumza vile Kachinga ambaye alionekana wazi kabisa kutohitaji kupoteza muda hata kidogo. Ndio afande, nakusikiliza, alizungumza vile Magesa kwa sauti iliyokuwa imejaa nidhamu, maana japo hakuwa ni mshirika wa Kachinga kwenye mambo yake ya siri, lakini alikuwa anaona fahari sana kuanza kuwa karibu na afande wake huyo. Na unaopa kwenye kikundi maalum cha kusaka muuaji, kwa hivyo nilikuwa nahitaji taarifa ya kila ambacho kinaendelea, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti iliyojaa umakini mkubwa sana. Aliendelea kusema kwamba pia ataendelea kumhitaji kwa ajili ya ulinzi sehemu yoyote ambayo atakuwa anamuita. Usijali kabisa afande, nitafanya hivyo, japokuwa jana kulikuwa na dharura kidogo, alizungumza vile Magesa, na hapo ni kama RCO Kachinga alikumbuka jambo hivi. Ni kweli kabisa umenikumbusha jambo. Hivi jana mlikuwa na tukio gani jioni jana? Aliuliza vile RCO Kachinga akiwa anaonyesha kuhitaji kujua hivi. Jana jioni bwana, tulienda kuvamia kule Mji Mwema kule kuwasaka waitekaji wa yule msichana wa Inspector Elvis, alizungumza vile Magesa, na hapo Kachinga alionyesha mshtuko wa wazi kabisa. Unasema kwamba mlienda kuvamia kwa Chiza? Aliuliza vile RCO Kachinga bila kujua kwamba alikuwa ametaja jina la mtekaji. Ndio afande, lakini tulikuta wameshauawa tayari, alizungumza vile Magesa. Na bahati nzuri Sergeant Magesa pia hakuzingatia kuhusu swala la RCO Kachinga kutaja jina la Chiza, japo habari zake zilikuwa zimemshtua sana bosi wake huyo. Unasemaje Magesa? Eti ni kwamba Chiza ameuawa? Hakika ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana wa bwana RCO Kachinga ambaye sasa alimfanya Magesa akumbuke kwamba licha kwamba bosi wake huyu hakuwa na taarifa yoyote ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kumbe alikuwa anajua vizuri kwamba mtekaji wa Tensia alikuwa ni nani, na tena ni kifo cha kinyama kuliko hata unyama uliofanywa wa kumteka yule mwanamke. Alijibu vile Magesa, huku bado hali ya tahadhari ilikuwa inajaa kichwani mwake tu kuhusu mshtuko wa bosi wake. Wakiwa katika kujiuliza, mara wakasikia filimbi ikiwa inapulizwa kutoka nje. Magesa alikimbilia dirishani na kuchungulia chini, na hapo aliweza kuona askari wakijikusanya na kuingia katika vikundi na kujipanga mistari miwili miwili. Nafande, naona sasa kumekucha huko, wacha kwanza niende nikasikilize kuna kitu gani, alizungumza vile Magesa huku akiwa anatoka pale dirishani na kufuata mlango, lakini ni kama RCO Kachinga hakuwa amemsikia, maana alikuwa kimya tu na huku akiwa ametumbua macho kama aliyepigwa na bumbuazi hivi. Hali ile ilimchukua Kachinga kama dakika 5 hivi akiwa anaonekana kutumbua macho tu, na alikuwa ameakaza tu mlangoni kule ambako Magesa alikuwa ametokea kama vile ambavyo anafanyaga kipofu, na huko kichwani mwake ilikuwa anajirudia rudia kauli ya Magesa, ndio afande, na tena ni kifo cha kinyama kuliko hata unyama uliofanywa kumteka yule mwanamke. Ndipo alizinduka na kisha kupata wazo la kusogea dirishani kuona na kusikia kilichokuwa kinaendelea kule nje. Kachinga alikimbilia dirishani na kisha kuchungulia kule chini ambako sasa aliweza kuona askari wakiwa wanajipanga mistari miwili miwili katika vikundi wakiwa wamevalia mavazi maalum ya kivita ambayo haya yalikuwa yanaashiria kwamba askari wote wa jeshi la polisi walikuwa wanaingia katika jukumu maalum. Ukiachilia kuona utayari wa askari wale, RCO Kachinga pia aliweza kumuona staff officer akiwa ameongozana na Inspector Elvis na msaidizi wake Elvis, yani Inspector Doris. Wakati ule ule pia Sergeant Magesa alikuwa anakuja mbio mbio na kwenda kusimama kwenye moja kati ya vikundi vile. Sijui ana mpango gani kwa sasa, aliwaza vile RCO Kachinga ambaye sasa alimuona Inspector Elvis akiwa anachagua vikundi vitatu kikiwepo cha Sergeant Magesa. Vikundi ambavyo nimevitaja vielekee kwenye gari na tunaondoka sasa hivi, alizungumza vile Elvis ambaye kiukweli Kachinga alikuwa anatokea kumchukia sana inspekta huyu. Hakika mambo yalikwenda kwa haraka mno. RCO Kachinga aliweza kuwaona askari wakiwa wanaingia kwa haraka sana kwenye magari matatu na kuondoka. Walikuwa wanaongozwa na Inspector Elvis na Inspector Doris pia alikuwepo kwenye moja kati ya yale magari matatu. Hebu subiri, Alijisemea vile RCO Kachinga huku akiwa anarudi mezani kwake na kuchukua simu kwa lengo la kumpigia Magesa. Akafanya vile na simu iliita kidogo tu na kupokelewa. Magesa, vipi, mnaenda wapi na kuna tukio gani huko? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti ya chini iliyojawa na wasiwasi kweli kweli. Mpaka sasa hatujajua afande. Nitakupigia baadaye kidogo kukujulisha afande, alizungumza vile Sergeant Magesa, na hapo Kachinga akakata simu ile. Hapana, usio wakati wa kusubiri kabisa, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anapiga simu kwa Simon Mbise, nayo haikuchelewa kabisa kupokelewa. Mbise, hebu chunguza haraka sana unakwenda wa jamani wapi, na kisha naomba jibu haraka kweli kweli, alizungumza vile RCO Kachinga akiwa anajitahidi kuficha wasiwasi wake ambao alikuwa nao. Ndio afande, alijibu vile Mbise na simu ilikatwa. Halafu Kachinga alipiga simu kwa George akiwa anamuuliza kama alikuwa ameshapata taarifa za Chiza au la. Kilomita kama 70 nje kabisa ya mji wa Songea upande wa kaskazini, lilionekana gari aina ya Toyota Land Cruiser mkonga nje la kisasa kabisa lilikuwa linakatiza kwenye misitu ya Luhimba. Lilikuwa linasogelea Luhimba kijijini kuelekea Songea kabisa. Ndani ya gari hilo alionekana kijana mmoja machachari kweli kweli ambaye huyo ndiye dereva wa gari hilo. Pembeni yake alikuwa na msichana mmoja mrembo ambaye alikutana na njiani tu maeneo ya Mbezi, na ilikuwa ni wakati anaanza safari kutoka Dar es Salaam kuja Songea, na akampatia lifti msichana huyo. Mziki mzuri wa kizazi kipya walikuwa wanawaburudisha wawili hawa, na huku mwendo wao walikuwa ni spidi 150 mpaka 180 kwa saa. Kwa hivyo kesho mapema ndo wanaondoka eh? Aliuliza pale yule msichana ambaye ni wazi kabisa alikuwa anaonekana alikuwa na uchovu pamoja na usingizi wa safari. Ya, hebu nataka niondoke kesho kutwa, aliuliza vile yule dereva wa kiume, na huku akiwa anamalizia kwa kicheko chepesi hivi. Sasa je, unadhani mimi nitasemaje jamani? Alizungumza vile yule binti kwa sauti iliyokuwa imelegea kwa kujidekeza hivi. Tatizo nimelipa pesa kidogo sana, kwa hivyo sitaweza kumudu gharama za hoteli kwa siku hizo mbili, alijibu vile yule dereva huku akiwa anazidi kukanyaga mafuta na kufanya gari likimbie kweli kweli bila kujali kona ambazo zilikuwa zimetawala katika barabara hii. Wala usijali bwana, mimi nitalipa gharama zote za hoteli kwa siku hizo zote mbili, alizungumza vile ule msichana na kumfanya kijana huyu dereva apatwe na mshangao wa kutokuamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia. Alimtazama yule mwanamke ambaye walikuwa wamekutana tu njiani na kukubaliana kwamba wawe marafiki kwa lengo la kwenda kulala pamoja watakapofika Songea. Unasema kweli Tunda? Aliuliza vile ule kijana dereva kwa sauti ya kutoamini kabisa, lakini kabla hajapewa jibu la uthibitisho, mara yule mwanamke akapiga kelele, Twahili, angalia mbele. Hapo kijana dereva alipeleka macho yake mbele na kutazama barabara, akaiona gari aina ya Mercedes Benz likija kwa spidi mbele yake na pengine wangekutana uso kwa uso. Dereva Twahiri akarudisha gari kushoto kwa haraka na lile Benz likapita kwa spidi mita chache mbele yao tu. Kwa makini bwana Twahiri, unajua tunaweza kukosa kufaidi usiku wetu wa leo, alizungumza vile ule mwanamke aliyekuwa anaitwa Tunda, na huku Twahiri akiwa anapunguza mwendo kidogo. Da, yaani ulikuwa ni mzinga wa maana kabisa ule, alizungumza vile Twahiri huku akiwa na hema juu juu kama aliyonusurika kwenye kucha za chui hivi. Wewe twende taratibu tu, wewe unaona karibu tunaingia mjini tayari, alizungumza vile yule mwanamke yani Tunda ambaye ndiye alikuwa ni mwenyeji wa mkoa huu kuliko hata dereva Twahiri mwenyewe ambaye sasa alipunguza zaidi mwendo na kuwa katika spidi ya 40 kwa saa. Da, yani nimeshangaa mpaka nataka kulivaa lile benzi, alizungumza vile Twahiri huku akiwa anamalizia kwa kicheko fulani cha kujitoa kwenye uoga hivi. Kilichokushangaza ni kitu gani jamani sasa? Kwani ajabu mimi kukulipia hoteli? Ukitaka hata kukaa wiki moja mimi nitalipia tu, alizungumza vile Tunda, na watu walishika kwa pamoja, na huku alikuwa anaendelea tu na safari yao ambapo sasa walikuwa wameshaanza kulishuka bonde la Luhimba na kisha wapandishe kipande kirefu kuingia kijijini Luhimba. Ah, wewe naye vipi tena huyo? Alizungumza vile Twahiri kwa sauti ya kujilalamikia, huku wote walikuwa wanatazama gari dogo Toyota Starlet ambalo lilikuwa mita 50 mbele yao. Lilikuwa limesimama kwa kukata barabara, huku vibao vya kung'aa vya pembe tatu vilikuwa vimewekwa barabarani kionyesha kwamba gari hilo lilikuwa limepata matatizo hivi. Vijana wawili walikuwa wanaonekana wako mbele ya gari hilo ambalo lilikuwa limefunuliwa bonnet. Singejitahidi hata waliweke pembeni basi ya barabara, hawaoni kama watazuia magari mengi kupita hapa, alizungumza vile Twahiri huku akiwa anasogea taratibu kulifuata lile gari, na huku alikuwa anatazama kwa makini sehemu ambayo Lilikuwa limepita lile Benzi kusudi na yeye atumie njia ile ile kulipita lile Starlet. Lakini Twahili kila alipokuwa anazidi kusogea na kutazama vizuri, hakuona sehemu wala nafasi ya kupitisha gari lake. Hasa ile gari ambalo tumepishana kule limepita sehemu gani hapa? Alikuwa anajiuliza vile Twahili, huku kitu kama machari akaanza kumcheza kichwani mwake hivi. Dama utakuwa ni mchezo nini? Kabla hata hajamaliza kujiwazia vizuri, Twahili kwa kutumia side mirror za gari yake aliweza kuliona gari dogo jeusi lilikuwa linakuja nyuma yake. Kwanza alitaka kushukuru kwa maana yakiwa mawili matatu pasingekuwa na uwezekano wa kuibiana chochote kile, lakini kama kuna kitu alikumbuka hivi, maana alichungulia tena kwenye side mirror kulitazama vizuri ile gari, akagundua kwamba lilikuwa ni lile lile Mercedes Benz alilokuwa amepishana nalo kilomita 1 nyuma akiwa ananusurika kuligonga. Ishara ya hatari ikaanza kugonga kichwani mwa Twahili. Tunda, sidhani kabisa kama kuna usalama hapa, alizungumza vile Twahili kwa sauti iliyojaa uoga kweli kweli, na alikuwa anakanyaga breki na kusimamisha gari. Vipi, kwani unahisi kwamba ni majambazi? Alizungumza vile Tunda huku akiwa anatoa simu yake na kuanza kubofya namba za mapokezi ya kituo cha polisi wilaya ya Songea mjini, lakini hakufanikiwa, maana kabla hata Tunda hajapiga simu ile tayari waliweza kuliona lile gari dogo jeusi Benz lilikuwa linasimama ubavuni mwao. Walishuka watu wawili walioziba nyuso zao kwa kofia zao za soksi, mmoja akiwa ameshika bastora. Shukeni kwenye gari haraka, ilikuwa ni sauti ya kibabe iliyokuwa ya kuamrisha kutoka kwa mmoja kati ya wale wawili walioshuka kutoka kwenye Benzi, na huku wale wengine wawili waliokuwa kwenye Toyota Starlet walikuwa wanashusha kofia zao pia usoni na kufunika sura zao kama ilivyokuwa kwa wenzao. Waliacha macho yao pamoja na midomo tu, na wakati huo walikuwa wameshafunga lile boneti la gari. Haraka sana Twahili pamoja na Tunda walishuka kwenye gari, walikuwa wameliacha bado linaunguruma pale pale tu. Hebu wasacha uchukua kila kitu walichonacho, alizungumza pale mmoja wao ambaye ni kama kiongozi wao hivi. Lakini basi kabla hata hawajaanza kuwakagua, mara wakasikia mvumo mkali wa gari kutoka upande wa kusini, yani upande wa mjini. Watu walitazama upande ule wa mjini ambao waliliona gari dogo Toyota IST likija kwa spidi ya hatari kweli kweli. Twahili pamoja na Tunda waliweza kuwaona wale wote vijana wanne wakitoa macho kwa mshangao kweli kweli kulitazama gari hilo. Bando, mbona hili ni kama gari letu? Aliuliza vile George mara baada ya kutazama namba za usajili za gari ile ambalo alama zote pamoja na baadhi ya stika hasa ile ya juu ya kioo vilikuwa vinafanana kabisa na gari lao walilokuwa wameliacha nyumbani kwa George kule Makinginda. Na wakati ule ule pia simu ya George ilianza kuita, lakini hakuwa na muda wa kuitazama simu ile, maana yeye pamoja na wenzake walikuwa wanatazama kule ambako lilikuwa linatokea gari lile ambalo lilikuwa linakuja kwa spidi ya ajabu kweli kweli, kama vile barabara haikuwa na kizuizi chochote kile. Bando, ni gari letu kabisa hili, kuna kitu gani kinaendelea? Aliuliza vile George kwa mshangao kweli kweli, huku akiwa analishuhudia lile gari ambalo sasa lilikuwa limeshakaribia kabisa ile Toyota Starlet iliyokuwa imeziba njia, na lenyewe likapunguza mwendo lakini kwa kasi kidogo sana na kwenda kuligonga lile Toyota Starlet upande wa nyuma. Akina Bando pamoja na Dogo Kigina walikimbia haraka kutoka karibu na gari ile ambalo lilisombwa na kusogezwa pembeni ya barabara, likaserereka kwenye mtaro wa kingo za barabara na kubomoka vibaya mno. Na kwa ile Toyota IST bado ilikuwa inaendelea tu kuja usawa wao, hapo hakuna aliyebakia. Wote walitawanyika na kurukia pembeni na kulishuhudia lile gari likienda kubamiza ubavuni mwa Mercedes Benz, gari pendwa kabisa la Bwana George ambaye aliweza kuona gari yake ikiwa inafumuliwa ubavuni na kubomoka kwa kiasi kikubwa sana. Wakiwa kwenye mshangao mkubwa sana, George ambaye alikuwa ameshika bastola mkononi mwake hakuwa na sababu ya kusubiri kuambiwa kwamba eti alikuwa hatarini. Alianza kumimina risasi mfululizo kwenye lile gari ambalo sasa lilikuwa limesimama na lilikuwa linaunguruma bila kujua kwamba risasi zote alikuwa anapiga kwenye boneti tu, hata chache ambazo zilikuwa zimepiga kwenye kioo na kuingia ndani usawa wa dereva hazikuweza kusaidia chochote. Aligundua hilo mara baada ya bastola yake kuacha kutoa risasi na yeye kutazama vizuri. Ndipo alipoona mlango wa nyuma wa gari hilo unafunguliwa na kwa haraka sana katoka mwanamke ambaye huyu alikuwa amevalia maski nyeusi usoni mwake na alikuwa amevalia gauni ambalo lilikuwa limekunjwa mpaka usawa wa tumbo hivi, na huko chini alikuwa anaonekana kuvalia nguo nyeusi ya kubana mfano wa vazi la kuogelea. Chini alikuwa amevaa viatu vya kutumbukiza ambavyo vilikuwa ni vyeusi. Mkononi sasa ndio alikuwa ni hatari kweli kweli. Mwanamke huyu alikuwa ameshikilia visu viwili vilivyokuwa vimejikunja kama alama za viulizo ambavyo hivi vilikuwa vinang'aa kama wembe, Hapo George hakuhitaji mkalimani kuelezwa kwamba yule mwanamke muuaji tayari alikuwa ameshamfikia, na alijua kabisa kwamba na leo ndio ilikuwa ni zamu yake ya kutolewa roho. Kwa hivyo basi bwana George Mango aliona kwamba akiendeleza kuzubaa pale anaenda kuuawa muda mfupi ujao. Hapo bwana George haraka sana alinyosha bastola yake kumwelekezea yule mwanamke, huku wenzake walikuwa wanamshangaa tu yule mwanamke. Kisha George akamminya kifyatulio, yani trigger. Alikuwa anategemea kwamba atasikia mlipuko wa risasi, lakini alishangaa kuona kifyatulio kikiwa kimelegea kama vile bastola ilikuwa ni mbovu hivi. Ina maana kwamba hukujua kwamba risasi zimeisha tayari. Ilisikika sauti tamu kutoka kwa yule mwanamke ambaye hakupendeza kabisa kuwa muuaji. Badala yake angekuwa hata mlimbwenda huko kwenye Miss Tanzania huko. Na kwa wakati ule wote Kigina pamoja na Shenya walikuwa waamini kabisa kwamba huyo mwanamke ndiye huyo ambaye anasumbua polisi kila kukicha. Ukweli George pamoja na Bando walikuwa wameshajua kwamba mwisho wao uko karibu kabisa, kwa hivyo ni vyema wafanye juhudi binafsi. Na katika hali ya kutotambua uwezo wa mwanamke ule, alikurupuka na kisha kumvamia yule mwanamke mwenye kimo cha kupendeza na hips za kuliamsha dudu, kitu ambacho kiliwafanya wenzake wote wafumbe macho tu. Nyumbani kwa bwana George, mwanadada Ana mara baada ya kupiga ile namba aliyokuwa amepewa na yule mwanamke ambaye alikuwa na uhakika kabisa kwamba ndiye mwenyewe aliyokuwa anatafutwa na polisi, alizungumza na mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa ni Inspector Elvis ambaye hakuwa ni mgeni kabisa masikioni wala machoni pake kutokana na polisi huyo kutajwa sana na vyombo vya habari. Yote ni kwa sababu ya utendaji wake mzuri wa majukumu ya kipolisi ambaye alimueleza kwamba yuko njiani alikuwa anakuja pale ambapo alikuwepo. Ndipo kidogo sasa hata hali ya matumaini ikamjia mwanadada huyu mfanyakazi wa hoteli kubwa ya Kuchile. Japo kwa upande mwingine alikuwa ameingiwa na wasiwasi juu ya ujio wa polisi wale kutokana na kugundua kwamba mkubwa wao wa polisi yani Kachinga alikuwa anahusika na mpango wa mauaji aliyomuingiza yeye kwenye matatizo. Mara baada ya kukaa dakika kama 7 ama 8 hivi, Ana alikuwa anavuta picha ya sura ya mwanamke yule ambaye ni kama alikuwa amemsaidia, na pia alikumbuka kile ambacho alikuwa amefanywa na George mara baada ya kumaliza geuke na kutazama kule ambako alikuwa anaelekea jana usiku wakati wanapeana dudu. Mara akapata wazo na kujikuta akiwa na tabasamu, na kwa alikuwa anamtazama Kadala ambaye alikuwa amelala pale chini hajitambui kabisa. Hapana, japo haitasaidia kitu, lakini sio kuondoka bure tu. Wacha na mimi niambulie chochote, aliwaza vile Ana huku akiwa anatoka pale sebuleni na kuelekea upande wa vyumbani. Akajaribu kufungua milango kadhaa na kisha kuifunga kama vile alikuwa anatafuta mlango wa chumba fulani hivi ambacho hakutumia muda mrefu kukipata. Kilikuwa kimefungwa na funguo na ilikuwa kazi ngumu kwa yeye kufungua. Ulikuwa na ujuzi ambao alikuwa ameupata kutokana na tabia yake ya kupoteza funguo mara kwa mara kutokana na ulevi ambao huu ulikuwa umesababishwa na kazi yake. Kwa hivyo hata kama mlango utakuwa umefungwa na kitasa, Ana alikuwa na uwezo wa kufungua tu. Siwezi kukueleza alifunguaje mlango ule, lakini mara baada ya dakika mbili tayari Ana alikuwa ndani ya chumba ambacho usingehitaji mwenyeji kuambiwa kwamba kilikuwa ni chumba ambacho George alikuwa analala. Kwanza ni kutokana na ukubwa wake, lakini pia kilikuwa na bafu kubwa, ukubwa wa kitanda cha futi 8 kwa 8, zulia zuri la manyoya chini, vitu vya thamani pia vilivyopo mle ndani kuanzia kabati, meza, kochi na vile vilivyopo juu ya meza ndogo ya kujivalishia pia, yani dressing table, kuanzia mafuta ya kupaka mpaka manukato ya kujipulizia. Lakini kwa Ana hivyo vyote havikuwa na nafasi kwake. Pia alikuwa anatazama drawer ambazo zilizopo chini ya meza ya kujivalishia ile. Ana alisogelea meza ile na kisha kujaribu kufungua moja kati ya drawer 4 ambazo zilikuwepo pale, nayo ilifunguka, lakini ndani ya drawer ile hakukuwa na kile ambacho alikuwa anahitaji. Alifunga na kisha kufungua drawer nyingine, nayo ilikuwa ni vile vile tu. Hata drawer ya tatu pia nayo ilikuwa vile vile, lakini wakati anajaribu kufungua drawer ya 4 ilikuwa ni ngumu kufunguka, ikionyesha kwamba ilikuwa imefungwa. Ana akajipa moyo kwamba huenda kile ambacho alikuwa anatafuta kilikuwa ndani ya drawer ile ya 4. Alitazama kile ambacho alikuwa ametumia kufungulia mlango huku akiwa anatabasamu tu. Wakati Ana anahangaika na drawer ya kule chumbani kwa bwana George, huku sebuleni nako mambo yalikuwa hivi. Kadala kutoka alipokuwa ameambulia kipigo cha haja na kukata moto, sasa ndo kwanza alikuwa anafumbua macho kutoka kwenye wenge. Kwanza alitaka kuinuka na kisha kukimbia. Alikuwa anahofia kipigo kutoka kwa yule mwanamke mkatili kuliko ukatili wake yeye mwenyewe Kadala. Lakini alipojaribu kujiinua akashindwa kutokana na kwamba alikuwa na kizunguzungu. Kwa hivyo alibakia pale pale chini akiwa anatazama kushoto na kulia. Hakuona dalili yoyote ya uwepo wa mtu pale sebuleni.
Watakuwa wameshaondoka nini? Alikuwa anawaza vile Kadala ambaye kabla hajamaliza kuwaza alisikia sauti ya vitu kama vikiwa vinavuruga vuruga hivi kutoka upande wa vyumbani. Hapo Kadala mapigo ya moyo wake aliongezeka kwa uoga zaidi. Alikuwa anadhania kwamba yule aliyekuwa amemtandika sasa alikuwa anapekua kule vyumbani. Lakini vipi kuhusu Ana? Si lazima atakuwa ameondoka na sasa anaenda kutoa taarifa polisi kwa yale yote aliyoyasikia na kile ambacho ametaka kufanyiwa. Alikuwa anawaza vile Kadala huku akiwa anajiinua taratibu na kusogelea mlango bila kumshtua yule ambaye alikuwepo kule chumbani, ambaye yeye alikuwa anaamini kwamba alikuwa ni Tensia. Lakini mara baada ya kufikia mlango na kukiminya kitasa taratibu, aligundua kwamba mlango ulikuwa umefungwa. Yule mwanamke atakuwa amenifungia kwa nje, basi huyo ambaye yuko ndani atakuwa ni Ana huyu. Alikuwa anawaza vile Kadala huku akiwa anaanza kujikongoja kuelekea upande wa vyumbani kwa kutumia tahadhari kubwa sana. Alipofikia mlango wa chumba cha George akauona ukiwa wazi kabisa. Kwa hivyo akajua kabisa kwamba lazima Ana atakuwa kwenye chumba hicho ambacho mwanzo kilikuwa kimefungwa. Kadala alichungulia mle ndani ya chumba akamwona Ana akiwa anamalizia kuvunja draw na kisha alianza kutoa mafunda ya pesa aliyokuwa amefungwa katika mafungu 10. Kadala akapata wazo la haraka kwamba mvamie Ana na kumnyang'anya zile pesa na kisha kimbia nazo yeye, na alipanga kwamba lawama zote ataziacha kwa Ana pamoja na yule mwanamke muuaji. Kwa alianza kunyatia kumsogelea Ana aliyekuwa anatazama kama anaweza kupata mkoba ama mfuko wa kuweka zile pesa ambazo alikuwa ameshika tu mkononi, lakini haikuwa bahati yake, maana akiwa amebakiza mita chache kumfikia Ana. Ana naye alikuwa anatazama upande wa mlangoni na kumwona Kadala akiwa anamsogelea kwa kumnyatia, ndipo naye akainuka haraka na kumsukuma kwa nguvu. Kilikuwa ni kitendo ambacho Kadala hakuwa amekitegemea kabisa, yani kilikuwa ni ghafla kwake, na akajikuta akiwa anayumba kwa nguvu na kwenda kujibamiza ukutani. Akakipigiza kichwa chake na kupatwa na kizunguzungu tena ambacho hiki kilimfanya azunguke mara mbili na kujibwaga chini kama zigo fulani akiwa ameshapoteza fahamu kabisa. Hapo haraka sana Ana alianza kutafuta mfuko na kisha alipoupata aliweka zile pesa, akachukua nguo moja ya George na kisha kuiweka juu yake na kisha akamvuta Kadala sebuleni. Aliwegesha tena mlango wa chumba cha George na ile tu anajituliza kwenye kochi pale sebuleni, akasikia mungurumo wa gari, na tena sio gari moja, yalikuwa ni magari mengi yakiingia pale kwa George. Yalikuwa yanafuatiwa na vishindo vya viatu vizito mfano wa buti za jeshi ambazo zilikuwa zinasikika zinazunguka nyumba ile kwa mwendo wa mbio mbio za mbwa, na vingine vilikuwa vinasogelea pale mlangoni. Watu wote watano waliokuwepo eneo lile la mteremko wa Luhimba, yani George, Bando, Kagina na kijana Twahili pamoja na msichana Tunda, waliweza kumwona kijana Shenya akiwa anamsogelea yule mwanamke kwa spidi kweli kweli, lakini ile tu anamfikia, kilichotokea ndicho kilichowafanya wote watano wafumbe macho yao. Maana yule mwanamke aliinua visu vyake vya ajabu akivivuta kwa namna ya X hivi. Mkono wa kushoto ulianzia kulia na kulia ulianzia kushoto, na kisha valikutana na kupishana shingoni kwa kijana huyu ambaye alikuwa katika harakati za utafutaji kwa njia haramu, na sipo kikwazo wala ugumu wowote, visu vile viwili vyenye makali ya wembe mpya vilipita kwenye shingo ya Shenya kama vile vilikuwa vinakata bua la mtama hivi na kutenganisha kichwa pamoja na kiwiliwili. Kichwa ndio kilianza kufika chini kabla ya mwili kuanguka huku ukiwa unachurizika damu kwa fujo kweli kweli. Pale pale msichana Tunda akashindwa kuzuia mkojo ulimtoka kwa fujo kweli kweli, huku akiwa anaanza kuona macho yake yalikuwa na kwa mazito, na mwisho macho yake yalijawa na giza zito na kupoteza fahamu pale pale. Hapo sasa kina George wakaona kazi ya kuchomoka mahali pale ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa mara ya kwanza kabisa George alitamani kuwa bora Elvis angewahi mahali pale, lakini ile tu hajakaa vizuri. Mara wakamwona msichana huyu hatari akiwa anawafuata kina Kigina pamoja na Bando waliokuwa mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo yeye. Kuona vile wawili hawa walianza kukimbia, lakini haikuweza kusaidia kabisa, maana hawakufika mbali kabisa kabla mwanamke huyu hatari hajamfikia Kigina na kumpitisha kitu cha upande wa kushoto kwenye shingo yake, na kilimfanya ajibwage chini huku koo lake lilikuwa linavuja damu kwa wingi kweli kweli. Kuona vile bwana Bando akaona bora ajitetee kwa kutumia wanaume wake. Aligeuka na kisha kumtazama yule mwanamke ambaye sasa alikuwa anamfuata kwa kasi ajabu kweli kweli. Bando akarusha ngumi nzito. Ilikuwa ni ngumi iliyokuwa na uzani wa kilo kadhaa hivi, ngumi ambayo mwanamke huyu mjanja aliiona na kuipisha kwa namna ya pekee kweli kweli, maana alibonyea chini na kuibuka na kisu ambacho kilipita kwenye kwapa la bwana Bando na kumfanya Bando apige kelele za uchungu kweli kweli.
Mkono wake ulikuwa umeshafyatuliwa na visu vile na kuning'inia kama nyama iliyoko buchani kwa damu zilizokuwa zinachuruzika tu. George akiwa ubavuni mwa gari lake upande wa lile gari jingine, aliweza kumwona Bando akiwa analalamikia mkono wake uliopigwa visu, na kama haitoshi yule mwanamke akapitisha kisu chake shingoni mwa Bando. Alikata kabisa koo lake na kisha kammaliza kwa teke zito la mzunguko lililotua kifuani na likamfanya Bando atupwe mita kama 4 hadi 6 nyuma. Alafu yule mwanamke muuaji akamtazama George aliyekuwa amekodoa macho kwa mshangao tu. Neema, nakulipa kiasi gani? Mimi nitakulipa mara mbili zaidi, naomba niache niende zangu, alizungumza pale George huku akiwa anatupa bastola yake chini. Neema hanilipi mimi, mimi ndio nalipa kwa Neema kwa kile ambacho alifanyiwa, alizungumza pale yule mwanamke huku akiwa anaanza kumsogelea George. Basi naomba useme chochote ambacho anahitaji, mimi nitakupatia tu dada yangu, kama ni deni kwa Neema basi nitakulipia tu, alizungumza vile George kwa sauti ya kuomboleza hivi. George, ndio nimekuja kuchukua kile ambacho nahitaji, kwa sababu unachostahili ni kifo tu kwa kile ambacho ulimtendea baba yangu Hamisi pamoja na mama yangu Neema, alizungumza vile Tensia, mwanamke katili na ukuta hili. Alikuwa anashuhudia kila kitu, na Tunda alikuwa bado tu amezimia na mikojo mingi ilikuwa imetapakaa pale ambapo alikuwa amelala. Mpaka hapo George akaona kwamba nafasi ya kusamehewa kwake ilikuwa ni kama hakuna tu, maana ni kweli kabisa ilikuwa ni miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo aliona kwamba ni vyema kama atajaribu kujitetea na kuiponya roho yake tu. Hapo ndipo George alipotazama kushoto na kulia kama angeona kitu ambacho kingemsaidia, lakini hakukuwa na chochote kile. Akamtazama Tensia ambaye bado alikuwa anamjia kwa mwendo wa haraka. Kwa hivyo aliona ni vyema akimbie kwenye gari lake na Twahiri na kukimbia zake tu, maana bado lilikuwa linaunguruma muda ule. Kwa hivyo hakusubiri kabisa Tensia amfikie. Alitoka mbio na kisha kufuata mlango wa abiria ambao ulikuwa karibu yake. Lakini ile tu George anaofikia mlango ule, hata sijui ulitumika ufundi gani kurushwa kwa kisu kile, maana hata Twahili aliweza kuona kisu tu kinatua mgongoni mwa George ambaye aliganda pale mlangoni kwa sekunde kadhaa na kisha aligeuka na kisha kumtazama Tensia kwa macho ya kuomba msamaha hivi. Ni kweli Tensia alikuwa ameshamfikia, na ile tu George anageuka akasikia kile kisu mgongoni mwake kinashikwa na kuchomekwa kwa nguvu. Kilisababisha maumivu makali sana kuliko wakati kinaingia. George aliachia yoe, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita tena kutoka mfukoni mwake. Hakuweza kabisa hata kuitoa kusudi apokee. Zaidi tu alimtazama yule mwanamke kwa macho pamoja na sura ambavyo vilikuwa kwenye maumivu makali sana. Na hiyo ndio malipo unayostahili George, alizungumza vile Tensia kwa kunong'ona na kisha kumpatia George nafasi ya kuzungumza. Alipitisha kisu tumboni mwake na kuchana eneo lote la mbele la tumbo la jamaa huyo ambaye kwa muda mrefu amekuwa akijitahidi sana kuepuka kifo hiki. George alishusha macho yake tumboni huku akiwa anajaribu kuzuia utumbo usimwagike chini, lakini bado ilikuwa ni kazi bure tu, maana tayari kiasi kikubwa cha utumbo kilikuwa kinaning'inia chini sambamba na kiasi kikubwa sana cha damu kilikuwa kinamwagika. Na ile tu anainua uso wake kumtazama Tensia huku akiwa anashindwa hata kutanua midomo yake iliyokuwa inavuja damu kuzungumza chochote. Akasikia kisu chenye makali ya wembe mpya kikipita shukani mwake na kutenganisha kabisa kichwa chake na kiwiliwili. Hapo alipiga hatua moja mbele na kuanguka chini akijibamiza kwenye gari lake ambalo sasa lilikuwa ni kama chuma chakavu, na kisha mwili bila kichwa kuanguka chini, na huku simu yake ilikuwa inaendelea kuita tu kutoka mfukoni mwake. Ni wazi mpigaji wa simu ile hakuwa anajua kabisa kilichomtokea mwenzie. Twahili aliyekuwa anashuhudia hayo yote akamwona yule mwanamke akiwa anatumia kidole chake kugusa damu ya George na kisha kuandika maneno fulani kwenye ubavu wa gari ambalo lilikuwa limebomolewa, na hili lilikuwa ni gari la George mwenyewe, lile Mercedes Benz. Twahili alikuwa anatamani sana kuinuka na kisha kukimbia amwache Tunda aliyekuwa bado amepoteza fahamu pale chini, lakini Twahili akakumbuka kile kisu ambacho alikuwa amerushwa George wakati akiwa anajaribu kukimbia. Hapo akaona wazo lile halikuwa jema kabisa. Akamtazama tena yule mwanamke akamwona sasa akiwa anamalizia kuiandika yale maneno kwenye ubavu wa gari, na akamtazama yeye akiwa bado tu amelala karibu na Tunda. Hapo Twahili akajua kabisa kwamba sasa ilikuwa ni zamu yake, na pengine muuaji alikuwa amezania kwamba na yeye alikuwa ni mmoja kati ya wale. Samahani sana dada, mimi sio mmoja wao. Mimi walitaka kuniibia gari langu tu, alizungumza pale Twahili kwa sauti iliyojaa uoga mkubwa kweli kweli. Tulia wala usiwe na wasiwasi kabisa, una kitu cha kufanya, alizungumza vile Tensia na kisha akamwonyesha ishara ya kunyanyuka pale ambapo alikuwepo. Twahili akafanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa.
Tayari askari Inspector Elvis pamoja na kikosi chake walikuwa wameshafanikiwa kuingia ndani na kukagua nyumba nzima. Walikuwa wameshafanikiwa kumpata Ana na Elvis akamtoa pembeni Ana na kufanya naye mahojiano kidogo, ambapo alieleza kilichotokea, japo kuna mengine hakuweza kabisa kueleza kutokana na aina ya matukio yenyewe. Kwa mfano vile ambavyo walikuwa wamefanya usiku na wizi wa pesa ambao walikuwa wameufanya, ikiwa ni kama kujilipiza kwa kazi ambayo walikuwa wameifanya usiku, kwa sababu ikiwa ni kama kujilipa kwa kazi aliyoifanya usiku. Sababu ya kukufungia na kutaka kukuua ilikuwa ni nini? Aliuliza vile Elvis akiwa anafanya mahojiano na Ana. Ana alionekana kusita, yani badala ya kujibu swali hilo akaonekana akiwa anatazama chini kama vile hakuwa anataka kueleza kilichokuwa kimesababisha yeye kufungiwa mle ndani. Ana, ni wazi kabisa kuna jambo nalificha. Unafahamu kwamba kuficha ukweli ni kosa kisheria na unaweza kufungwa mpaka miaka 2 jela kwa kuficha ukweli, na ikimaanisha kwamba hiyo ni sawa na kumsaidia mhalifu. Alizungumza vile Elvis kwa sauti tulivu huku akiwa anamtazama Ana kwa macho ya ushawishi hivi. Sawa, mimi nitakueleza, lakini naomba unihakikishie kwamba sitopatwa na matatizo yoyote yale. Alizungumza vile Ana na Elvis akamhakikisha Ana usalama wake. Hapo Ana alianza kufunguka kila kitu. Asubuhi mimi nilikuwa wa kwanza kuamka, nikasikia simu ya George ilikuwa inaita. Alianza kuzungumza vile Ana na kueleza kila kitu kuhusu simu ile ambayo alikuwa amepokea, na jina la mpigaji lilikuwa ni Arasio Kachinga. Na tena alikuwa anazungumza kwamba walikuwa wanataka kukuua wewe pamoja na mwanamke wako mara tu utakapomaliza kuwafanyia kazi yao ambayo wamekuagiza. Alizungumza vile Ana japo kwa sauti iliyokuwa imejawa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo sasa na maana kwamba uliwasikia wanasema wanaenda wapi? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ile ile tulivu iliyojaa bembelezo hivi, na huko kichwani mwake alikuwa anaamini kwamba ni kweli kabisa Arasio Kachinga na uwezekano alikuwa amempigia George mapema ile. Walisema kwamba wanaenda kuiba gari Luhimba. Alizungumza vile Ana, na hapo Inspector alishtuka kidogo. Na vipi huyo mwanamke wanaweza kumtambua ukimwona tena? Aliuliza vile Inspector Elvis. Ndiyo, nikimwona naweza kumkumbuka kabisa, japo sijawahi kabisa kumwona hapo mwanzo. Alizungumza vile yule mwanamke akiwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Kuna kingine alichozungumza ambacho unahisi kinaweza kusaidia? Aliuliza vile Elvis, na sasa alikuwa anatembea kurudi ambapo alikuwepo wenzao. Hakuna, lakini nadhani atakuwa amewafuata huko kwa maana wakati anaondoka hapa alikuwa ameniuliza sehemu walioelekea. Alizungumza vile Ana ambaye sasa alikuwa amepungukiwa na kiasi kikubwa sana cha uoga. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa mahojiano yao, na polisi wakamchukua Ana na Kadala ambaye sasa alikuwa amezinduka na tayari walikuwa wameshamfunga pingu akiwa amempakiza kwenye gari moja kati ya magari matatu ya polisi pamoja na askari wawili, na huku wengine walikuwa wanaingia kwenye magari mawili na lile moja la tatu lilikuwa linaelekea mjini ikiwa ni kumpeleka Kadara makao makuu ya jeshi la polisi, ambako huko angeshikiliwa na jeshi la polisi na pia wangemwacha Ana aende nyumbani kwake. Na yote ni mara tu baada ya kuchukua mawasiliano yake na sehemu ambayo alikuwa anaishi. Wakati huo yale magari mawili yaliyokuwa yanaongozwa na Inspector Elvis yalikuwa yanaelekea kaskazini mwa mji wa Songea. Magari yalikuwa yameshika kasi kweli kweli. Spidi ilikuwa ni 180 kwa saa. Magari yalikuwa yanatembea katikati ya barabara huku yakiwa yamewasha taa. Nyuma askari waliokuwa na bunduki walikuwa wameshikilia bomba za gari. Walikuwa wanaingia barabara kuu ya kuelekea Njombe kwa kina Felix Mwenda. Inspector Elvis akatoa simu yake na kisha kupiga kwa staff officer. Alikuwa anampatia taarifa ya kilichotokea pamoja na kuomba msaada wa askari zaidi kwa ajili ya kuweza kumkabili muuaji mrembo kama Elvis alivyokuwa anapenda kumuita. Tukirudi kule Luhimba ambako Tensia alimtazama Twahiri kwa sekunde kadhaa na kisha alimtazama Tunda ambaye bado alikuwa pale chini tu amejikojolea na amepoteza fahamu. Mwingize huyo kwenye gari, alizungumza vile Tensia, na kama vile asiyekuwa anaamini Twahiri akamnyanyua Tunda ambaye bado alikuwa amezimia. Ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa Twahiri, japo alifanikiwa na kumpakiza Tunda kwenye gari. Ingia kwenye gari na uendeshe gari kwa umakini mkubwa sana, alizungumza vile Tensia ambaye bado alikuwa amevaa maski usoni mwake vile vile. Twahiri kusikia vile aliingia haraka sana na kufunga mlango, na wakati ule tayari Tensia alikuwa ameshafungua mlango wa siti za nyuma za gari. Sikiliza kaka, mimi sina ugomvi wala kisasi na wewe. Mimi nimekusaidia wewe gari lako lisiibiwe, na wewe sasa unatakiwa kunisaidia. Endesha gari kwa spidi unayoweza, angalau dakika 20 baadaye tuwe Songea mjini, Alizungumza Valencia kwa sauti ambayo licha utulivu wake, lakini haikuwa ni sauti iliyokuwa na dalili yoyote ya urafiki hivi. Sawa, alizungumza vile Twahili, na hapo kitendo bila kuchelewa akatupia gia nambari 1 na kuchomoa handbrake na kuondoa gari, na alikuwa anaanza kusikia ngurumo za gari nyuma yao. Nadhani alikuwa ni yale magari ambayo alikuwa anatoka Njombe kule. Licha kuonyeshwa dalili za kuwa katika usalama, lakini bado Twahili alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa amejawa na uoga, lakini kila walipokuwa wanazidi kusonga mbele ndipo alivyokuwa anazidi kuonekana kupunguza wasiwasi aliyokuwa nao kwa kiasi fulani hivi, na alikuwa analimiliki gari vyema kabisa huku akiwa anaongeza spidi zaidi. Pandisha vioo, alizungumza Valencia huku naye pia akiwa anapandisha vioo vya siti za nyuma ambavyo vilikuwa na giza, yani vilikuwa na tinted. Dereva wa RCO wa mkoa wa Ruvuma, yani kijana Simon Mbise, mara baada ya kukata simu kutoka kwa bosi wake yani RCO Kachinga, alitembea taratibu kuelekea kule nyuma ya jengo la makao makuu ya jeshi la polisi, ambako huko kulikuwa na vikundi vitano vya askari wa jeshi la polisi ambao sasa walikuwa wametawanyika na kukaa kwa vikundi vidogo vidogo. Alitazama kushoto na kulia kama vile kuna mtu alikuwa anamtafuta, lakini pia masikio yake yalikuwa makini sana kunasa maongezi ya askari wale ambao wengi walikuwa wanaonyesha kwamba hawakuwa wanafahamu kilichokuwa kinaendelea, kwa maana ilikuwa ni operation ya siri sana. Simon aliendelea tu kutazama kushoto na kulia, na alikuwa anaanza kutembea taratibu akiwa anapita karibu na watu ambao walikuwa wanaona kwamba walikuwa wamekaa wawili ama watatu ama zaidi. Alikuwa anaamini kwamba lazima anaweza kutambua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hata alipowafikia askari wenzake watatu waliokuwa wamejitenga pembeni kidogo wanavuta sigara, na hakika alivutiwa sana na maongezi yao. Hii issue sasa imekuwa ni asiri sana, unajua kwa sababu kuna polisi wanahusika na huu mchezo, alizungumza vile mmoja wao huku akiwa anaendelea tu kuvuta sigara zao. Kwani issue si ya yule yule mwanamke muuaji ama ni nyingine? Aliuliza vile mwingine. Sasa je, issue ni hiyo hiyo tu, na sasa na mwendo wa kuwadabua wahusika tu, yani kutoka jana kuna wawili tayari wako shimoni, alizungumza vile wale wa kwanza, na huku Mbise alikuwa mita chache pembeni akiwa anajifanya yuko busy tu na simu yake. Ha, unasema kweli? Ni akina nani hao ambao wako shimoni? Aliuliza vile mmoja kati ya askari wake kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli. Si yule sergeant mno kwa wilaya yule Wambura pamoja na OCCID wake walimuweka Elvis mahabusu, na kumbe wanatoa nafasi kwa waitakaji kufanya kazi yao, alizungumza vile mwingine, yani yule askari wa mwanzo kabisa kuzungumza. Wote watatu walishangaa, lakini mshangao zaidi ulikuwa ni kwa Mbise ambaye huyu alishtuka nusu apige hata kelele. Ina maana kwamba wameshaanza kujua kuwa ni nani anahusika au? Alikuwa anajiuliza mwenyewe Mbise, na alikuwa anaondoka kwa haraka kuelekea upande wa ofisini, na bado alikuwa hajapata jibu kwamba wale askari wa operation walikuwa wanakwenda wapi. Pale Simon Mbise alipofika kwenye korido, alikutana na staff officer akiwa ameongozana na Inspector Doris. Walikuwa wanamalizia kushuka ngazi kutokea gorofani, na huko staff officer alikuwa anaonekana kama alikuwa anazungumza na simu hivi. Kwa hivyo ameshaondoka tayari nyumbani kwake Makinginda, alizungumza vile staff officer, na hapo Mbise alipunguza mwendo kusudi anase maongezi ya afande wake huyu mkubwa sana wa utawala katika jeshi la polisi mkoa. Japo Simon hakusikia upande wa pili wa maongezi, lakini aliweza kusikia vizuri kile ambacho alikuwa anazungumza staff officer. Okay, askari wanaondoka haraka sana hapa mjini kuja kuongeza nguvu. Nyie kweli makini tu. Mimi mwenyewe nakuja hapo muda sio mrefu na askari. Hakikisheni huyo Mango anakamatwa na washirika wake wote, alisisitiza vile staff officer, huku akiwa anaendelea tu kutembea kuelekea nje ya jengo hilo la polisi na kuelekea nje. Na sasa walikuwa wanapishana, na huku Mbise alikuwa anapiga saluti kimya kimya tu. Staff officer akapiga saluti pia kimya kimya huku akiwa anakata simu ile na kutokomea nje. Simon Mbise akaona kwamba wahi haraka haraka kwenye ngazi za kupandia gorofani na kutembea haraka sana kwa gorofa ya pili, ambako huko alitumia dakika moja tu kufika kwenye mlango wa ofisi ya RCO Kachinga, na aliomba kuonana na RCO Kachinga, na Mama Roda akamruhusu Simon aingie, maana alisema kwamba alikuwa ameitwa na bosi huyo ambaye Simon alimkuta akiwa kama mtu aliyechanganyikiwa hivi. Niambie Mbise, umepata lolote? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa shauku kubwa kweli kweli. Afande, ni zaidi ya ulichotaka kusikia. Ukweli ni kwamba mpaka sasa kuna askari wawili wako mahabusu kwa ishu ya jana ya kumteka yule kipofu. Huyu ni OCCID pamoja na Sergeant Wambura, na kwa Inspector Elvis pamoja na wenzake wanamsaka George, na huko polisi wengine wanaondoka sasa hivi kwenda kukabiliana na muuaji. Alizungumza pale Isa mfululizo, na hapo Kachinga alipatwa na mshtuko wa mwaka.
Aise, nimekwisha, alizungumzia vile Kachinga kwa sauti ya chini, huku kichwa chake alikuwa amekiinamisha chini tu kama alikuwa anawaza jambo hivi. Na tena afande, kuna askari nimewasikia wanasema kwamba mpango huu umefanywa kwa wasiri tu kwa sababu kuna askari wanahusika, kwa hivyo lengo ni kuwakamata. Aliongeza kuzungumza vile bwana Mbise bila kujua kwamba alikuwa anaikoroga akili ya afande wake ambaye kwa maelezo ya Simon ni wazi kabisa kwamba muda mfupi ujao anaenda kukamatwa, na mara baada ya hapo yangefuatia mambo mawili ya wazi kabisa. Kama angenusurika basi ilikuwa ni kifungo cha maisha, na vinginevyo ni hukumu ya kifo, ikiwa ni malipo ya mambo yote aliyofanya kwa tamaa zake tu. Zilikuwa ni dakika chache ngumu sana kwa Arasio Kachinga ambaye alikuwa anatafakari tu kile ambacho kinakuja kumtokea. Itakuwa ni upuuzi kuanza kuwaza hatima yangu mimi wakati natakiwa kujiokoa. Alikuwa anawaza vile Kachinga ambaye alipeleka mawazo yake nyumbani kwake kwenye begi kubwa la pesa ambazo zikamfikisha sehemu yoyote duniani ambayo alikuwa anahitaji kwenda. Lazima nifanye jambo, aliwaza vile Kachinga huku akiwa anainuka kutoka kwenye kiti chake na kwenda kuchungulia dirishani ambako aliweza kuona askari wakiwa wanapanda kwenye magari kwa fujo, tayari walikuwa wanaelekea kwenye eneo la tukio. Yaani hapa kimenuka kabisa, inanipasa niondoke haraka kweli kweli, alizungumza vile bwana Kachinga huku akiwa anarudi kwenye meza yake na kuchukua baadhi ya vitu ikiwa ni pamoja na simu zake na diali yake. Simon, nenda sasa kanisubiri kwenye gari, alizungumza vile Kachinga na huku alikuwa anaanza kutembea kufuata mlango wa kutokea mle ofisini. Ndio afande, aliitikia vile Simon na huku alikuwa anamfuata bosi wake kutoka nje. Arasio Kachinga alipofika pale kwa msaidizi wake Mama Roda akamweleza, Amina, najisikia maumivu ya kichwa, naenda hospitali mara moja. Alafu baada ya hapo nitaenda nyumbani kupumzika. Alizungumza vile Kachinga na huku alikuwa anatembea kuelekea upande wa ngazi. Nyuma yake alikuwa anafuatiwa na Simon Mbisi ambaye huyu alienda kutengana naye kwenye ngazi, huku Kachinga alikuwa anaenda upande wa juu na Mbisi alikuwa anashuka chini tu. Kachinga alitembea kwa haraka sana kuelekea ghorofa la tatu na alipofika alikwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya staff officer. Shikamoo afande, alisalimia vile msaidizi wa staff officer, na pasipo kuitikia Arasio Kachinga akaeleza kilichokuwa kimempeleka mahali pale. Nahitaji kumwona staff officer, alizungumza vile Kachinga akiwa amesahau kabisa kama alikuwa ameelezwa kwamba staff officer alikuwa ameshuka chini. Afande hayupo, ameshuka chini, alijibu vile msaidizi wa staff officer, na hapo ndipo Kachinga alipogundua kiwango cha kuchanganyikiwa kwake ambacho alikuwa nacho. Nilikuwa nimeshasahau. Hebu naomba nipatie location buku nataka kutoka, alizungumza vile Kachinga, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia na nyuma yake mfano wa mtu aliyekuwa anatarajia kukamatwa muda wowote ule. Iki hapa afande, alizungumza vile yule msaidizi wa staff officer, na huku alikuwa anamsogezea daftari kubwa la counter book ambalo juu yake lilikuwa limeandikwa logbook. Mara zote walinatumika kwa kuandika afisa yeyote mkuu ambapo anatoka pale ofisini, hasa kwa safari binafsi ukiwa ni muda wa kazi. Kwenye barabara ya Njombe yalionekana magari mawili ya jeshi la polisi yaliyokuwa yamebeba askari waliokuwa na silaha yakiwa yanakatiza maeneo ya shule ya Tanga. Ilikuwa ni kwa spidi kali kweli kweli. Inspector Elvis akiwa kwenye gari la mbele tayari alikuwa ameshatoa taarifa kwa staff officer na kuomba msaada. Sasa walikuwa naamini kwamba wanaweza kuanzisha mashambulizi kisha wenzao wakaja kutoa msaada. Yaani leo huyu bwana mke achomoke kabisa, alizungumza vile dereva wa Inspector Elvis ambaye huyu ni PC Isa Ponela. Biani kwa mziki huu bwana Isa, sidhani kama atachomoka kabisa, aliunga mkono vile Inspector Elvis, na huku safari ilikuwa inaendelea. Na sasa walikuwa wanashuka kwenye mteremko wa daraja la Mlila Yoyo, na wakati ule ule wakaliona Toyota Land Cruiser mkonga nje la kisasa kabisa lilikuwa linakuja mbele kwa spidi ya ajabu kweli kweli. Hebu na jinsi chuma kilivyoshika kasi hicho mzee, alizungumza vile PC Isa akiwa analisifia lile gari. Lakini kwa nini wakimbie vile wakati wanaingia mjini? Wangekuwa wanatoka mjini tungesema kwamba wanaenda mbali, lakini wameshafika tayari, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa analikazia macho lile gari likiwa linawasogelea kwa kasi kweli kweli. Lengo lake lilikuwa ni kutazama ndani kuwaona watu waliokuwepo mle ndani, ambalo sasa lilikuwa limeshawafikia na kukatiza ubavuni mwao kwa spidi ile ile. Na Inspector Elvis akabaini kwamba vioo vya gari ile vilikuwa ni vyenye tinted, vilikuwa vimepandishwa mpaka juu na kuwapita kama upepo hivi. Isa, unajua nilizani kwamba tuko spidi sana, alizungumza vile Elvis. Kumbe wewe afande unaona hii ni spidi ndogo eh? Aliuliza vile bwana Isa huku akiwa anatupa macho kwenye dashboard na kutazama speed meter ambayo Mshale wake ulikuwa umelala upande wa kulia kwenye nambari 180. Sasa kama sisi tuko spidi na kwaje wao wanakuwa kwenye spidi kali zaidi? Ile Land Cruiser brother, new model kabisa, lina spidi mpaka 240 kwa saa lile. Alizungumza vile Isa, na hapo inspector alitoa macho kwa mshangao, na huku safari ilikuwa inaendelea kwa spidi ya ajabu kweli kweli. Tukirudi makao makuu ya jeshi la polisi sasa, RCO Kachinga alichukua kalamu ya wino mezani kwa msaidizi na kuanza kuandika kwamba alikuwa anaelekea hospitali, na kisha mara baada ya kutoka hospitali ataelekea nyumbani, na sababu ya kuondoka ilikuwa ni kwamba alikuwa anaumwa. Alipomaliza akaondoka zake kutoka pale ofisini na kuelekea zilipo ngazi za kushuka chini. Kachinga alitembea kwa haraka sana, na alipofika chini, yani kwenye lango la kutokea mle ndani ya jengo, akaliona gari moja la polisi. Yalikuwa ni kati ya yale magari ambayo yalikuwa yameondoka mwanzo na Inspector Elvis. Lilikuwa linaingia pale makao makuu na kusimama, huku askari wawili walikuwa nyuma ya gari ile, walikuwa wanamlinda mwanamke mmoja aliyekuwa amefungwa pingu. RCO Kachinga alishtuka vibaya sana mara baada ya kumuona yule mwanamke. Yani mpaka Kadala amekamatwa, alinong'ona vile Kachinga, na huku alikuwa anamtazama Kadala ambaye sasa alikuwa anashushwa kutoka kwenye gari hilo. Askari wengine wa kike walikuwa wanaongezeka kusudi kusaidia kumchukua Kadala, na wakati wanamwingiza ndani, mara ghafla macho yao yalikutana. Kadala akaachia tabasamu la wizi kiasi cha kuwashangaza wale askari wawili wa kike waliokuwa wamemshikilia wanamuongoza ndani tu. Kachinga alikwepesha macho yake kwa haraka na kulikuwa anaelekea kwenye gari lake ambalo tayari Mbise alikuwa ameshalisogeza karibu na mlango wa jengo hilo la makao makuu ya jeshi la polisi. Kachinga aliingia moja kwa moja kwenye gari. Twende nyumbani, alizungumza vile Kachinga na Mbise bila kuchelewa. Aliondoa gari na zikapita dakika kadhaa wakiwa kimya tu kabla baadaye bwana Kachinga hajavunja ukimya ule. Mbise, utakuwa unanipatia taarifa zote. Mimi naondoka zangu, nitaenda kusikilizia msala nikiwa huko Njombe huko, alizungumza vile Kachinga, na hapo ni kama Mbise alikumbushwa jambo hivi. Lakini afande, kuna askari wamewekwa katika njia zote za kutokea mji wa Songea, alizungumza vile Simon na kumkumbusha Kachinga alichokuwa ameambiwa na RPC. Oh shit, nilikuwa nishasahau kabisa. Anyway, nitaenda kutulia tu mahali mafichoni, alafu utawaambia kwamba mimi naumwa. Yoyote atakayekuuliza kuhusu mimi mweleze kwamba uliniacha nyumbani naumwa, lakini utakuwa unanijulisha kila kitu na hatua zote ambazo watakuwa wanazipiga, alizungumza vile Kachinga kwa sauti iliyojawa na msisitizo kweli kweli. Bila shaka afande, alijibu vile bwana Mbise, na Kachinga kuacha kutoa maagizo muhimu kama vile kufuatilia wakina Elvis kwa ukaribu na kusisitiza apewe taarifa mara kwa mara. Alafu nenda kamchukua yule jamaa yako yule ambaye ulimtuma kumteka yule kipofu yule, ni wakute njia pande ya mkuu wa mkoa pale, alizungumza vile RSO Kachinga wakati wanaingia nyumbani kwake, ambaye alishuka kutoka kwenye gari na huku alikuwa anatoa simu yake na kujaribu kumpigia George kwa mara nyingine tena. Lengo lilikuwa ni kumjulisha kuhusu ujio wake na Elvis sehemu alipo, na simu ilianza kuita muda ule. Inspector Elvis akiwa na msafara wake wa magari mawili alitembea kwa mwendo ule ule mkali. Walikuwa wanakatiza mapori pamoja na vijiji mpaka walipoukamata mteremko wa Luhimba. Isaona kule, alizungumza vile Inspector Elvis huku macho yote alikuwa ameelekeza upande wa pili wa daraja, na wote waliona magari mawili, mmoja likiwa barabarani na jingine lilikuwa kwenye mtaro wa barabara. Halafu kwa mbali waliweza kuona dalili ya miili ya watu waliolala chini, na kwa magari matatu yalikuwa upande wa pili yamesimama na watu kadhaa wamesimama tu kwa mbali wanashangaa walichokuwa nakiona. Ni kama kuna ajali hivi, alizungumza vile Isa huku akiwa anazidi tu kusogelea daraja na kupunguza mwendo, na sasa waliweza kuona vizuri kile ambacho walikuwa nakiona kwa mbali. Simamisha gari Isa, alipiga kelele vile Inspector Elvis, na huku alikuwa anatoa bastora yake na kisha kuikoki. Isa aliweka mguu wake kwenye pedal ya breki na kusimamisha gari. Ile tu gari linasimama tayari inspekta pamoja na askari wote walikuwa wameshashuka kwenye gari hilo na kutawanyika katika eneo hilo. Walikuwa wanatazama usalama kwa mikao mbalimbali ya kivita, na wengine walikuwa wanaenda kuzuia magari yaliyokuwa yanatoka kaskazini. Inspekta Elvis pamoja na wenzake waliweza kuona miili kadhaa iliyolala kwenye mabwawa ya damu, huku baadhi ya miili hiyo ilikuwa inaonekana imetenganishwa, vichwa vikiwa vinaonekana viko pembeni ya viwiliwili. Hakika hali ile ilikuwa inatisha mno. Inspector Elvis licha ya kupambana na kesi nyingi kama hizi, lakini hii ya leo ilikuwa ni kesi iliyoanza kumtisha kweli kweli. Huyu mwanamke ni hatari sana huyu. Anawezaje kufanya kitu kama hiki?
Alijisemea vile Inspector Elvis, na huku alikuwa anajishika kiuno mfano wa mtu aliyokuwa amechoka hivi. Yoke, kagueni miili kwa umakini, lakini tuiondoe na raia wote waanze kupita na magari yao. Alizungumza vile Inspector Elvis, na askari wote wakaanza kukagua miili ya marehemu wale. Ukaguzi ulifanyika kwa haraka na umakini mkubwa sana, na kwa Inspector Elvis alikuwa anasimamia ukaguzi ule. Afande, simu ya huyo mmoja inaita. Alisikika vile mmoja kati ya askari ambaye alikuwa anampekua George, na huku alikuwa anamsogelea Elvis, na huku simu ile ilikuwa mkononi. Jina la mpigaji ni nani? Aliuliza vile Elvis, na huku alikuwa anageuka na kumtazama yule askari ambaye alikuwa anakuja na simu mkononi. Na wakati ule ule magari matano ya polisi yakaingia. Gari la mbele lilikuwa na Inspector Doris ndani yake na staff officer alikuwa kwenye gari la katikati. Mzee Kachi, alizungumza vile yule askari kwa lengo la kutaka kutaja jina la mpigaji, lakini alisita ghafla. Afande, hebu ona kwanza, alizungumza vile yule askari huku akiwa anampatia simu ile Inspector Elvis ambaye alitazama kwa haraka jina la mpigaji. Mzee Kachinga, ndivyo alivyokuwa limesomeka jina hilo la mpigaji. Akaipokea simu ile na kisha kuweka sikioni. Hapo Inspector Elvis alianza kusikia sauti kutoka upande wa pili wa simu ile, sauti ambayo aliitambua mara moja kwamba sauti hii ilikuwa ni afande wake RCO Kachinga. George, kwa nini umechelewa kupokea simu yangu? Hujui kama kwamba huu ni wakati wa hatari? Hebu ondoka hapo ulipo haraka sana, polisi wanakuja. Ilikuwa ni sauti ya RCO Kachinga ambayo ilikuwa imesita ghafla mara baada ya kuzungumza vile. Halo George, unanisikia? Aliuliza vile bwana Kachinga kwa sauti iliyojaa tahadhari. Hapo Inspector Elvis akajitahidi kuikumbuka sauti ya George ili aweze kuiteka akili ya Kachinga. Na wakati ule tayari askari waliokuja na staff officer walikuwa wameshashuka kwenye magari yao, na staff officer akiwa ameongozana na Inspector Doris walikuwa wanatembea kwa haraka kumfuata Inspector Elvis, na huko macho yao yalikuwa yanajitahidi sana kukwepa kutazama miili ile iliyokuwa imechinjwa kikatili kweli kweli. Mzee wameshafika tayari, nimejificha kichakani, alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ya kunong'ona hivi. Uko sehemu gani George? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti iliyoingiwa na wasiwasi wa ghafla hivi. Inspector Elvis, imetokeaje hii? Ni mauaji ya kutisha, sijawahi kabisa kuona, alizungumza vile staff officer Lilunguru, na huku Elvis alikuwa anajaribu kumwonyesha ishara kwamba akae kimya, lakini alikuwa ameshachelewa kwa sababu tayari Kachinga alikuwa ameshakata simu ile. Jafari, inabidi zifanyike juhudi za haraka sana kumtia mbaroni RCO Kachinga, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anampatia simu ile askari aweke kwenye vielelezo vya ushahidi. Vipi, una ushahidi wa kutosha sasa? Aliuliza vile staff officer Lilunguru, na huku wote watatu walikuwa wanaongozana kwenda kwenye ubavu wa kulia wa Mercedes Benz jeusi mali ya bwana George Mango, ambapo kila mmoja wao aliweza kuangalia kwa sekunde mbili tu kisha akawa na kuepesha macho. Elvis, una uhakika kwamba huyo muuaji atakuwa ni mmoja kweli? Aliuliza vile staff officer huko anarudi kwenye gari lake akiwa anafuatwa na Inspector Elvis. Jafani, hata mimi nimechanganyikiwa kwa kweli. Bionu kiachilia kwamba ni mmoja, lakini pia usisahau kwamba ni mwanamke na ndiye aliyeweza kufanya unyama kama huu wote, alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha mshangao na msisitizo kwa wakati mmoja. Jinsi huyu mwanamke ni kiboko kweli kweli. Alafu kimwona jinsi alivyoweza kabisa kumzania kabisa, alizungumza vile Inspector Doris. Yaani mimi bado sijaamini mpaka sasa Inspector. Yaani siku nikiona kwamba tumemtia mbaroni ndo nitaamini, alizungumza vile staff officer. Na wakati ule walikuwa wameshafika kwenye gari la staff officer ambalo lilikuwa ni moja kati ya yale ambayo alikuwa ameteuliwa katika operation hii ya kumsaka muuaji wa kike. Wakati wakiwa wanaendelea tu kuzungumza hili na lile, na huku askari wakiongozwa na Sergeant Magesa walikuwa wanaonekana wakiwa wanapita mbele yao wakiwa wamebeba miili na wengine wamebeba vichwa. Kazi ilikuwa ni kwenye mwili wa George sasa, ambaye huyu utumbo ulikuwa nje kabisa ya tumbo. Inakuwa ni lazima mpitishe hapa mbele yetu, aliuliza vile staff officer kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anakwepesha macho yake. Wakati ule Doris hakujizuia kabisa, alianza kutapika pale pale. Hapana Inspector, yani huyo sio muuaji wa kawaida kabisa kabisa, alizungumza vile tena staff officer huku akiongeza, katika miaka yangu 34 ya utumishi wa jeshi la polisi sijawahi kuona kitu kama hiki kabisa, alizungumza vile staff officer Lilunguru ambaye mshtuko wake ulionekana wazi kabisa. Ndio maana afande nimesisitiza kwamba Kachinga kama tu mapema, vinginevyo tutampoteza naye, alizungumza vile Elvis akiwa anaongeza pia.
Itakuwa ni rahisi sana kwa sisi kumpata muuaji wa kike endapo tutakuwa tumemweka Kachinga kizuizini. Alizungumza vile Elvis. Lakini si unajua kwamba yeye ni polisi na alishasomea sheria. Vipi, una sababu ama ushahidi wa kumkamata? Aliuliza vile staff officer akiwa anaonyesha wasiwasi wake juu ya kushindwa kumdhibiti RCO Kachinga kisheria. Afande, wakati mnakuja nilikuwa nimepokea simu ya Kachinga hapa. Yeye alijua kwamba alikuwa anampigia George. Alizungumza vile Elvis na kuanza kueleza jinsi ilivyokuwa katika maongezi yao, na pia alieleza kuhusu simu ambayo alikuwa amepokea msichana Ana. Ilitoka kwa RCO Kachinga na ilikuwa inazungumzia utekaji wa Tensia na kwamba mara baada ya hapo atekeleze mauaji juu yangu na Tensia pia. Na hata walipogundua kwamba Ana alikuwa amesikia maongezi, basi ndio alikuwa anapanga kumuua. Alizungumza vile Elvis akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Basi mpaka hapo tunayo kila sababu ya kumkamata Kachinga. Cha msingi ni kuhakikisha tu kama namba ambayo ametumia kupigania kwake basi. Alizungumza vile staff officer na hapo akajadiliana namna ya kutekeleza jukumu la kumkamata RCO Kachinga. Mpango ni wa kushtukiza tu. Mara tu tukifika ofisini tunamkamata. Alizungumza vile staff officer na Elvis akaonekana kuwa na ushauri mwingine kwa afande wake. Afande, kwa jinsi ninavyoona mpaka sasa, RCO Kachinga atakuwa ameshagundua kwamba tuna ushahidi wa kutosha, maana amejua kwamba alikuwa anazungumza na mimi na ndio maana alikata simu. Kwa hivyo akamatwe haraka iwezekanavyo kabla hajachukua hatua za kujihami kama vile kukimbia na vinginevyo. Alishauri vile Elvis. Hapo amezungumza pointi sana. Sasa ngoja niwasiliane na afande RPC atumie askari wakamkamate ofisini kwake. Alizungumza vile staff officer na kisha alitoa simu yake na kupiga kwa RPC. Wakati ule Sergeant Magesa alikuwa anaongoza zoezi la kutoa gari kwenye mtaro. Alifunga kwenye magari yao tayari kwa kuondoka kuelekea mjini kwa njia ya kuyavuta, na huku alikuwa ameshakusanya ushahidi wa simu za marehemu na bastora waliokuwa wameikuta katika eneo la tukio. Je, Kachinga atafanikiwa kukamatwa kama ambavyo mpango upo? Kwa sababu hawajui kwamba mpaka sasa mwenzao ameshashtuka dili na ameamua kuondoka. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.